Toa kule napo mambo mengi bwana. Kule.
Yeah. Kwa nafikiri hata kuna nyewe mimi nimetoka sasa nimekuheshimu kwa sababu mwanangu kana mpaka unanileta huku labda kuna pale mimi na relaxigi nikikaga na wale watoto na nini.
Mm. Eh.
Ah, umri wetu unajua sio kwenda kukaa maskani.
Mm. Alafu na wewe mtu wa kujichanganya, unajua unakaa unajichanganya na lika tofauti tofauti, mimi ndo nachokupendeaga hapo mwanangu.
Eh. Umri huu mimi sio mtu wa kukaa maskani tena.
Eh.
Kipata sehemu nzuri kikaa vijana, watoto, wazee, wa nini.
Mm.
Sisi unajua kesho yetu ni ndogo sana. Wala haina utabiri.
Eti. Eti eh?
Mm.
Na ndo maana mimi napokuwa nahitaji mawazo na nahitaji msaada wote wa kifikra na nini, huwaga na naangalia mtu wa kumtafuta, sijui umenielewa? Yaani na target kwamba hapa ujue kuna wajinga wanazeeka, yaani kuna watu unaweza ukaona wana busara na nini, unawafuata, kumbe mwisho wa siku hamna kitu. Ila mimi ninachokukubali wewe mwanangu Armando Pereira, umeona? Kwanza ni mtu mzima mwenye hekima na nini, afu unatupa sisi nafasi vijana sisi kujiona tupo huru.
Mm. Ah, ndugu zangu, nye ndugu zangu.
Ujue watu wazima wachache wanaoruhusu sisi tunakaa tunapiga stori
Ah, nye ndugu zangu. Kama nilivyosema kesho unajua ni ndogo. Mm.
kabisa. Umeona? Yaani wachache wanaoruhusu hicho kitu. Kwa hiyo sasa mimi nikasema hapa nimekwama, na katika kukwama huku lazima nitafute mtu wa kunisaidia.
Mm.
Umeona bwana, kutoka kwenye namna moja.
Kweli, kweli. Kwenda namna nyingine.
Umenisoma bwana. Hapa pale napokaa pale, si unajua mimi tunashare kodi, nipo na mwanangu Kevi.
Mm.
Ehe, kwa pale mimi na share kodi namaanisha ndani tupo wawili.
Wawili.
Sasa jana, yani kama bahati mbaya jana wamekuja wenzetu kama watatu hivi. Kwa hiyo sasa hivi tupo watano.
Tano.
Wale sema si
Natakiwa upambane sasa utafute geto na wewe uishi bwana.
Nipo kwenye process hizo kwa sababu wale ndugu zetu waliokuja wale wanachuo wana nanili yao sijui wapi huko wataenda.
Tafuta geto.
Kwa hiyo pale wanakaa leo na kesho wanaamsha. Umesoma. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa na ratiba ambayo inabidi niifanye pale home. Kwa nilivyoangalia siwezi nikamaliza ratiba zangu pale kutokana na watu, makelele na nini. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vipo sawa. Nikatoka hapo nikaenda nikamcheki Anko Musa. Anko Musa hayupo. Kasafiri sijui na nini, kwa hayupo. Nimemwangalia bwana Nanga pale. Nanga naye naona
Ah, sasa unajua Jay, wale watoto wale pale kuna jambo moja nilikuwa nataka nimalizie nao. Mimi nikushauri tu.
Kwamba
Unajua kama ukishaona unaishi katika idadi ya watu wengi, mnakaa geto wengi, ni kuyaua maisha.
mi
Mimi unajua siku zote hizi geto ni sehemu napapa heshimu sana. Geto ametoka watu imara unajua.
Naelewa.
Kwa hiyo ukishaona kwamba sasa hivi umri wangu kulala na wenzangu ishakuwa hivi, tumekuwa kama makundi ya yange yange kutafuta mpepeta kwenye sea. Wewe kinachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutafuta hela, kutafuta chumba unachokiweza, upange, uishi mwenyewe ili uwe una nguvu napo. Mimi nakuacha.
Sasa usiondoke kwa sababu hapa mimi bwana kuna binti alikuwa anakuja. Umeona? Binti yule mimi ni mpenzi wangu. Kwa sasa si unajua katika mazingira ya kuconnect the Bluetooth. Nafasi sasa pale nimekosa ghetto, kuone kwa nataka uniazime kama 10, umeona hiyo? 10 au 15. Ikishuka zaidi 10. Ili mimi niende nikajibanze sehemu nimalize haja zangu afu yule aondoke.
Ili uende guest.
Ambao kwenye hilo 10 sasa mimi naweza nika
Sasa nisikilize, wala usiende mbali. Jambo ambalo kweli nikwambie, Mungu ananisikia. Mimi mwenzako maisha yangu yote, mimi bwana, kuchanga fedha kwenye jambo linalompa raha mtu katika maisha yake.
Ile one time kwa sababu umeona kama yule demu akija.
Ndio maana nikakwambia, manake ungejichanga mapema, ungekuwa umetafuta geto lako maridhawa. Unaishi hivi, unajua mimi siku yote kama hivi, hata hivi bora yani ungeanza vipi nilivyokuambia tafuta geto.
Bora ungeniambia mimi mjomba na miezi 3 haitakiwi, inatakiwa 6. Mimi 3 ningekupa. Lakini umeona hivi unaniambia sio hivyo tu, ungeniambia unataka kuoa. Nani singekuchangia? Isipokuwa kwenye harusi ningekuja, kama kuna gari sasa ya kukupeleka yeye kuolea, gari hiyo ndo ningeichangia hiyo gari, tupande tukaoe. Kama pengine kunataka labda chakula, pengine mimi ningeangalia ukaribu wangu mimi na wewe, ningechukua kilo 50, kwa sababu hili ni jambo la umati. Katika maisha yangu mimi mbele, maradhi, msiba bwana. Ukifa wewe, kama mimi nipo hai, nitafanya vitu vikubwa kabisa, si kwa kutafuta sifa, kwa kuilinda heshima yetu mimi na wewe.
Yaani hii hapa ni heshima yetu.
Umefiwa, sikiliza bwana, wewe umefiwa, niletee bwana, mimi nimefiwa.
Mesikize basi Armando.
Tutakwenda msibani sote, Mungu akitupa uzima, nguvu na afya, ama utakwenda wewe, lakini mimi nitachangia hicho kidogo changu nilichokuwa nacho ili uende.
Huu nao ni msiba, abidi akafe yule demu ujue.
Ungepata kazi, kufa kwenda kufanya hiyo lanatulai. Ungepata kazi ungeniambia bwana, mimi sina sehemu ya yani nauli, sina. Mimi ningepambana upate nauli, uende ukatafute riziki. Lakini mimi siwezi kusapoti zinaa.
Yaani so kama unanipa basi, yani unanikopesha, umeona kwamba mimi naenda nafanya jambo langu, mimi nitakutafutia tu Armando nakupa.
Mapenzi, mapenzi. Ili hata kesho nikiwa nakudai, nikudai hela uliyoenda kufanya zinaa, nilokupa kwa ridhaa yangu. Sikupi nayo, sikupi. Sikupi, sikupi.
Armando. Basi afanya mitano.
Sikupi mia nyekundu.
Sasa kwani ufanye hivyo bwana?
Zinaa siwezi, hiyo ni starehe yako, kwa sababu yoteni ya kwenda hapo. Kwani hapa mimi usiseme hela tu, nilikuwa na uwezo kwa kupiga simu pale, ambia Umololo, Mololo loni hapo hapo. Ningewambia bwana anakuja jamaa yangu ule Jose hivi na hivi pale, ungeenda ungefanya bure.
Fanya hivyo basi.
Sifanyi hivyo na kufundisha mazuri, mimi siwezi kufanya hivyo.
Fanya. Sasa mazuri yapi? Yaani yule pale anakuja, mimi naishi naye mara hii moja anaondoka.
Hiyo ni wewe kwa ajili ya kwenda kufanya. Yule mwanamke kitendo umezini naye tu, ina maana hapo hata 2000 ya kumpa una. Achana na 2000, maanake hapo haujui mwenzako kama kaja kala au la. Maanake gharama za chakula lazima ziwe juu yako, vyote una. Uone nitasababisha dhambi hizi? Kwanza umeenda kuzini, pili umeenda kumshindisha mtu njaa mbele ya dhambi ya kuzini, tatu unamdhulumu haki yake, hata mia hamna.
Yule huko anapotoka atakuwa kala bwana Armando.
Acha maisha ya kuotea, tafuta wewe geto, tafuta geto, panga geto.
Sasa mwanamke anakuja jioni alajala.
Sitai sitoi hela, sitoi, na usinifate kwa mambo kama hayo, mimi sitaki.
Basi nipe funguo ya kwako. Mchoyo.